Katika series ya mashamba kuna jamaa anajulikana sana na kila land grabbers wakija kugrab land wanamtafuta yeye. He's very famous. Ni jamaa ni Mijikenda, amejiami kusaidia mataikuni kuibia watu mashamba yao. Na ndio hapa mimi nawaambia, mshaiona Mswahili akisaidia watu wengine kuja kuchukua mashamba ya Mijikenda? Na kila siku nawaambia Mijikenda, adui yenu ni nyinyi wenyewe, na ndio maana Waswahili wanapita katikati yenu, Wahindi wanapita katikati yenu, Waarabu wanapita katikati yenu, na sasa tuna kizungumkuti kingine kimefika. Na mnajua hii community, the corruption in this community, they cannot flourish in a place where there is no corruption. These guys, they are corrupt beyond measures. Now they know the only way to get whatever they want in Kenya is through corruption. Saa hii tumefikiwa na wengine, tulikuwa na Wahindi wanatusumbua since 1980s. Tukapata Wahindi, Waarabu. Saa hii tuna watu wamefika Mombasa wanaitwa Wasomali. Na hapa they don't care about the money they are going to spend, they want it. You know this community has a culture of dominance. It's not leadership, they dominate. Na saa hizi the problem we are dealing with it right now is the Somali community with lands, and they are taking, grabbing lands in massive. Na tukiendelea hivi Mijikenda, watu wetu wataishiwa bila shamba. Kuna jamaa anaitwa Julius Masha wakiwa na mwenzake. Julius Masha amekuwa ni jamaa ambaye amekuwa so compromised katika njia za mashamba. Julius Masha ukiwa na wenzako, na kuna huyu mwingine anaishi hapa Bamburi Ward ambaye jina lake anaitwa Masai. Ameregister mpaka a humanitarian body, anatetea masuala ya wananchi. Na katika kila mashamba yanayoibiwa Bamburi Ward is mentioned there. Alikuwa katika ticket akirun for MCA 2022. Wameungana na kina Julius Masha, shamba la Mzee Sulubu likaenda, la Senior Counsel Gakuo lilichukuliwa. Masha huyo huyo Masha akaungana Julius Masha mpaka shamba la Queen Elizabeth, wakamnyang'anya yule mwanamke, na yule mwanamke alikuwa na title deed. Wakatumia Kiembeni Police Station, kelele kelele, mwanamke akatolewa katika shamba. Why? Because she was a Kikuyu. But she had a title deed. She bought that land. It was rightfully hers. Na akajenga shule pale, akawa anasomesha watoto wa Mijikenda. Hapo ndio nilijua the law enforcement in Mombasa, they are not here for to protect the law. Walikuja wakatoa wale watoto wa Mijikenda ambao ni watoto wa kimaskini, wazazi ambao hawawezi kuafford school fees. Polisi waliwatoa wale watoto bila huruma. Mashamba sahii yamekatakatwa. Masai akiangalia, Masha ndio akiwa cheerleader na mwenzake. Mashamba amekatiwa sahii, wa Kisii na nani amekatiwa. Na wale pia walikuwa karibu kina Mzee Sulubu, shamba lao pia likaenda. Masha, tumekuangalia muda mrefu. Tumekuangalia collaboration yako na law enforcement. How compromised you are. Masha, we cannot allow you anymore kuendelea kunyanyasa familia za Mijikenda. Wewe ni Mgiriama, Mijikenda, lakini njia unayoitumia kutoa wa Mijikenda ukitumiwa na watu wakuja, Masha, we are not going to allow you to continue this. It's either you tone down, this is a warning to you. It's either you tone down na uachane na hii story ya kugrab mashamba ya Mijikenda ukipatia watu wengine. Masha, we cannot allow this anymore. Nimeangalia shamba la Mzee Sulubu likienda, nimejaribu kusave but polisi ni wale wale. Na kitu kinachoniuma, kuna Mijikenda pale anajiita Masha, Julius Masha. Yule ndio tycoon ambaye anajua mataikuni wote wa kuiba mashamba wanafaa wakae vipi. We cannot continue watching this. Hatuwezi. It's too much to watch. Injustices around Coast region, it is too much. Masha, Take this as a warning. Kwa sababu huu upuuzi uko nao, hatuwezi endelea. Hayo ni mashamba tu kidogo ambayo tumeweza kukutajia. Hatuwezi tena kuangalia upuuzi kama huu. Mama zetu wa Kigiriama kama hawakusoma, Mijikenda wetu kama hawakusoma, hawajui kuandika, kuna sababu ya sisi tulisomeshwa ni mama zetu na baba zetu. Na Mwenyezi Mungu anapoleta mtu katika watu waje awe sauti yao, kwa nini alikufanya wewe uwe tofauti na wao ili uwe sauti kwao? Hatuwezi kuendelea na upuuzi na hii kasumba inaendelea tukisema Mijikenda ni wajinga, wenyeji wa Mombasa ni wajinga. No, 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 no. Kuna wale wale Mijikenda wako pale wamesomeshwa na wanaelewa, na tumechoka na Mijikenda waliosoma wako mbele mbele, wamewekwa mpaka national government na wasaidii Mijikenda. Tunamwona Dalu tayari Benjamin anavyofanya KPA, lakini kwa sababu juzi yuko tayari kutolewa, ameenda amekusanya watu, amewaweka wamtetee. Hatuwezi waita watu wetu kama hamutusaidii. Saa hizi hatuna mtu wetu. Kama wewe ni mtu wetu na unatusaidia kutuzika, my friend, hatukuthamini. Ukitaka tukuite mtu wetu, tuoneshe ni nini umetufanyia. Hatuna tena mtu wetu. Mnamuona Mwashetani amepatiwa kiti, mtamuita mtu wenu Mwashetani, kitu alichofanya ni gani? Amekuja Mombasa juzi, anasema mahali pa kwanza kuja kuonesha adabu ni watu wa Mombasa. Lini ulimsikia Mkikuyu, Mbaluya, Mkisii amepatiwa kiti na kazi ya kwanza anaenda kufunga watu wake ndani? Ulisikia wapi? Hii kasumba ya Mombasa, mkipatiwa viti, kitu cha kwanza mnakaa chini na wabara ambao ni Wakikuyu, Wakisii, Wabaluya, wanawaambia tusaidieni kuwa press wa Coast Region ndio wasiamke, na nyinyi mnakuja kutulemazia watu wetu. Tumemwona Mwashetani juzi amefanya nini? Very incompetent. Very incompetent Mwashetani did. Umeweka NTSA usaidie watu Kenya nzima, lakini the first stop ulifika Mombasa. Ulisumbua watu, ulishika watu, ulifanya nini? Safari hii hatuna cha mtu wetu tena. Kama wewe ni mtu wetu, unafaa utufanyie vile wabara wanafanyia watu wao. Kama ufanyi, we don't recognize you anymore. Wapwani hapa mpaka Lamu, tabia ya kushinda mkisema Issa Timamy ni wetu, Abdulswamad ni wetu, Mohamed Faki ni wetu, Mishi Mboko ni wetu, Mwinyi ni wetu, sijui Machele ni wetu. Hawa watu sio wetu. Ukitaka kumuita mtu wenu, angalia amewaletea nini. Watoto wako wanaenda shule, watoto wako wanafanya kazi vizuri. Ukitaka kumuita Benjamin tayari ni mtu wako, na atuoneshe ametufanyia nini KPA. Acheni kushinda mkituletea hapa narrative mkituambia KPA ni parastatal, kwa hivyo Wakenya wote waandikwe. Airport Nairobi pia ni parastatal. Mashamba ya kahawa pia ni parastatal. Mbona sisi watu wafanyikazi wetu from coast hawachukuliwi wakaenda wakafanya kazi kwenye mashamba ya kahawa? Mbona vijana wetu wanauziwa muguka sana hawachukuliwi wakaenda wakapelekwa mashamba ya Meru kwenda kulima muguka wakalipwa? Hii story ya mtu wetu tunafaa tuwache. Sisi peke yetu Mombasa tuko na parastatal. Na kama parastatal yetu iwezi absorb watu wetu wengi wengine baadaye, then wewe si mtu wetu. Hii story ya kusema mtu wetu, kabla hatujaanza kumfikiria Abdulswamad 2027, tuangalie yeye ni mtu wetu, mnati wetu ametusaidia na nini? Hajatujengea hata level 4 hospital. Level 4 tulojengewa hapa na Ali Hassan Joho ina cracks, imevunjika, nyuma imeisha. Hii story ya mtu wetu na tuwache. Kwa hivyo Julius Masha na mwenzako, this is a warning. Mwisho nitaona mkianza kunikimbiza kotini, mkianza kuniita na cyber crime, sijui nini. Mimi mwenyewe sasa niko na cyber crime. I don't know ni ngapi. Mtaanza kusema cyber crime, sijui nini, sijui nini. And I'm waiting for the judges and magistrate. Wale ambao watakwenda wanihukumu kwa sababu ya cyber crime. I'm waiting for them. Because I'm getting sick and tired of whatever is happening in Coast Region. Watu wa Mombasa wanasema hawezi badilika, sijui ni watu wajinga, sijui ni nini. Acheni kuita watu wetu wajinga. We are here, tumesoma, na we are here to speak for them, and we are here to tell them what is wrong and what is not wrong. And don't think that Coast Region cannot change. Coast Region will change because I cannot give up on my people. They are going to change and things are going to change. And I'm 100% sure Coast Region will change. Hii narrative iondoke.
Swala la mashamba Coast Region limekuwa ni swali tata sana, na utata wake ni kwa sababu ya wanasiasa waliochaguliwa na maseneta ambao tuko naye, ambaye kwanza sasa sisi seneta wetu wa Mombasa ni mbaya kabisa, ambapo hili swala tata la mashamba limekuwa kizungumkuti, na wanasiasa wote mliowapigia kura wote wametoka katika familia za kichochole. Ni watu wanakimbizana na mbio za sakafuni, kila mmoja anataka utajiri wa haraka, na wanatafutana na matajiri ambao wako ili kupata utajiri wa haraka. Na hii njia yao ambayo wanakwenda nayo ni kunyanyasa familia za Mijikenda ambazo zina mashamba mengi na wao hawana mashamba, na wanatumia wanasheria ambao ni polisi, ma CCC, ma CPC na ma OCPD, ma OCS na junior police kunyanyasa watu wa Mombasa. Na hii imekuwa ni maneno, na ndio maana mnaona wanasiasa mliowapigia kura kila wakienda Ikulu na kila wakienda huko anga za juu kwa national government hawataki kumaliza swala la mashamba Mombasa. Na siamini kwamba swala la mashamba Mombasa ni swala tata, amana. Hawataki kumaliza swala la mashamba kwa sababu wao pia ni waizi vile vile. Na tumemwona mara nyingi seneta wetu wa Mombasa ambaye yuko kwenye kiti sasa ametumika sana na matycoons wakati wa wizi wa mashamba. Amekuwa so compromise. Na hatuna imani na seneta wetu wa Mombasa kwa sababu tunajua hakuna kitu tutapata. Hilo ni jambo tunaloongelea. Lakini hatuwezi kuendelea tukisema kwamba Kenya ni nchi ya ufisadi na hakuna kitu tunafanya. No, hatuwezi kuendelea kusema mambo kama hayo. Kwa sababu tukiendelea kusema nchi ya Kenya ni ufisadi na kila mtu ni ufisadi, na hata tukiongea tukifanya nini hakuna kitu tunaweza fanya, hakuna. Ino nchi ndio tutakayoishi. Ino nchi ndio ambayo tutaachia watoto wetu, na hii nchi ndio tunataka kuishi kwa amani. Na hatuwezi kuendelea kuangalia ufisadi ukikua jinamizi katika Kenya. Kitu ambacho kinanishangaza, wanasheria ambao ni polisi, ma OCPD, OCPC na CCC wakipigwa transfer kutoka kaunti zingine, wakikuja Mombasa wanajua hili ni shamba lililopandwa dhahabu na almasi. Wakikuja hapa wao wanajua hapa ni kutajirika. Kitu cha kwanza, kuna makatela ambao wanaeneza ulanguzi wa madawa wa kulevya. Hapo wote wamewekwa mfukoni wanakula. Wakikuja kwa mashamba huku ndio tandika ulale. Wakitoka hapa wametajirika kupita kiasi. Kuna CPC aliyopigwa transfer Mombasa, ameenda, lakini huyo jamaa alikuwa corrupt more, yani huyo jamaa alikuwa corrupt. Mashamba ambayo yalizuiliwa na Marwa, alipokuja yeye au mashamba yaliuzwa yote. Lakini kwa sababu ni kazi yao kustiriana, akaonekana apigwe transfer kwa sababu jina lake limeharibika, sija akaretire akakosa pesa za retirement. Hivyo ndio wanatufanyia hawa watu, na ndio maana huyo CPC ameondoka, hatujui amepelekwa Rift Valley ama ameenda wapi, but that guy is corrupt beyond measures. Aliyekuja kwa sasa hatumjui, lakini pia yeye ashasukumiwa faili akaambiwa Mombasa, ukitaka kula na ukitaka kutoka tajiri, hii ndio faili. Lakini end of the day everyone has a choice. Marwa made a choice. We want to see the choice of the current CPC is going to make and the current CCC County Commissioner. Because the story ya mashamba Mombasa, it's a very compromised issue. Now the law enforcement are the ones who are used mostly in this kind of a shit. Now we cannot keep quiet tukiangalia watu wametengezana huku magurupu kwa magurupu, wengine mpaka wameregister human right groups kuonekana wanatetea watu, lakini kumbe pia nao ni waizi wa mashamba. Sasa kuna shamba ambalo linaitwa Bombo Kashani 344. Hili shamba, wenye hili shamba tunaowaita kwa jina la Famous, na hilo jina katika Kenya zima lina exist Coast Region squatters ni 300 na kitu. Hawa watu walikuja hapa tangu wakati wa ukoloni katika hilo shamba kabla hata Kenya haijapata uhuru. Watoto waliozaliwa miaka ya 74, 75, 60 na nini, 50 na nini wamezaliwa katika hilo shamba. Lakini mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 1989 walipata mwaliko. Chief William Ogonga, sijui bado yuko hai, akakuja na mzee mwingine ambaye ni Muhindi, anaitwa Mzee Ramzan, sasa ni marehemu, na alikuwa Karisa Maitha. Wakakuja kuangalia lile shamba ili walikuwa wanataka wauziwe lile shamba. Wenyewe pale wakakataa.
Baadaye kizungumkuti kikazuka kama vile kiko. Baadaye ikaja lile shamba likapigwa ukuta, likapigwa fence, likaambiwa ni la Ramzan. Baada ya hapo mwaka 2004 kesi ikaanza. Kesi ilipoanza ikakuwa lile shamba si la mtu, lakini kuna Wahindi wanalimezea macho. Baadaye ngoma ikaja ikamzidia mzee Ramzan. Ilipomzidia mzee Ramzan kotini kwa national government, akaenda akamfuata mzee Murji. Mzee Murji alikuwa na kampuni ya properties ambayo inaitwa 40 Properties. Ndiyo kampuni ambayo sasa imekuwa imerithishwa kunyanyasa hawa watu. Yaani hawa Wahindi, Waarabu, Waswahili, Wanati wanaenda karne kwa karne wakiendelea kunyanyasa wananchi. Na wamekuwa wanarithi wajukuu wao mpaka watoto wao kuendelea kunyanyasa Mijikenda. Na hiyo ndo story iko. Watu kulingana na sheria, wakoloni waliwapata katika hilo shamba. Ukoloni ukaondoka, Kenyatta akawapata hapo. Lakini la ajabu wanaambiwa lile shamba si lao, ni la watoto na wajukuu wa Murji. Kitu cha kwanza, national government walipokuja juzi wamesema hilo shamba lina title deed. Shamba ni la wenyewe wenye shamba. Sasa si tunashangaa Murji, Ramzan ashakufa akamwachia Murji ngoma. Murji naye ashakufa, yuko katika kaburi la sahau. Sasa walioko ni watoto wake ambao ni 40 brothers, 40 properties. Wanasema shamba ni lao. Wameligawagawa, wamepatia watu kadhaa. Wanangojea kesi ishe tu waje wafurushe ile family. Wanawanyanyasa kupita kiasi. Kila wakijenga wanabomolewa, kila wakijenga wanabomolewa. Hawana haki. Before wakati wa ukoloni hawana haki hata kujenga nyumba pale. Wakijenga wanabomolewa. Na unajua ni kina nani wanatumika? Polisi wa Kiembeni. Unajua ni nani anayewapatia orders? OCPD wa Kisauni. OCPD wa Kisauni tumekuwa tukimwangalia miaka kwa miaka akiendelea kufanya ufisadi. Na ni ufisadi ambao tunashangaa kunaenda vipi. Shamba la Queen Elizabeth likichukuliwa, yule mwanamke alikuwa na title deed. Hakuwa mnati wa hapa, hakuwa Mijikenda, lakini alinunua lile shamba na alikuwa na title deed. CPC wa hii county ambaye amepigwa transfer akiwa na OCPD wa Kisauni na Kiembeni ambayo imekuwa so compromise in land issues. Tukaona vile walivyowanyanyasa. Wakawanyanyasa mpaka yule mwanamke akatolewa. Yule mwanamke alinunua lile shamba, alikuwa wasomesha watoto wa Mijikenda pale. Watoto wa Mijikenda mpaka saizi wengine hawajengia shule. Lile shamba law enforcement wakitumia gangs huku na polisi Kiembeni wakagrabu lile shamba likagawanyiwa watu. Sasa limeuziwa Wakisii, limeuziwa nini, wenyewe wametupwa nje. Na hiyo ndio njia ambayo tunashindwa tuelekee wapi. Na ndio maana tunamuuliza County Commissioner wa Mombasa, Abdul Nur, you know the injustices which are happening under your nose. Are you willing to let everything slide? Unajua wazi shamba la Murji, wale wako pale before ukoloni ni shamba lao. Unajua wazi lile shamba si la Murji, lile shamba ni Bombo Kashani ambao ni 344, kuna mengine 360, kuna mengine wapi. Haya mashamba yote grabbing ni kama hii. Na ndio maana mpaka leo sisi tunauliza haya mashamba ya Swalenguru. Swalenguru alizaliwa lini huku mpaka na mashamba yote haya na watoto wao? Huu unyanyasaji ni wakati wa unyanyasaji kuondoka. Na we cannot continue watching law enforcement continue the corruption in Mombasa. Na kama wewe una shamba, ukishakwenda tu kwa wanasheria ambao ni hawa mapolisi nini, ukiwaambia kuna shamba, anakuambia hapa ndani nataka eka 20, eka 3, utanisaidia na nini? Pale ndani kuna eka zimegawa za law enforcement. Wanatetea watu mashamba na wanataka eka pale. Is that the constitution? Is that how things are supposed to be? Mr. Abdul Nur, this county is in your hands. Na tunashangaa kwa nini OCPD wa Kisauni kila akipigwa transfer aendi. Kwa nini akipigwa transfer aendi? Ama ni zile transfer zilizofanyika 2019 Eastleigh. Polisi walipopigwa transfer, kuna mapolisi waliongana 500,000 wakarudishwa, because tunajua Eastleigh there is a human working machines, ATM machines. Is that the same scenario in Mombasa? Why is that this OCPD cannot be transferred? Because we need to transfer corruption to another county. We are sick and tired with the corruption going around involving land issues and the law enforcement. Mr. Abdul Nur, tafadhali, you are there to protect the law and guard the law. We want the law to work, not this way.